Maelfu ya wakaazi walioathirika na mafuriko katika kaunti ya Isiolo wanaomba msaada wa chakula na vifaa vingine vya matumizi ya kimsingi kutoka kwa serikali ya kaunti, ya kitaifa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Kulingana nao, msaada wa dharura unahitajika kwani mvua inaendelea kunyesha na imesambaratisha shughuli zao za kila siku ikiwemo uwezo wao kupata ama kujitafutia chakula. Linet Kanan anatuanzishia taarifa zetu za saa 7 mchana.
Huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha kote nchini, hadhari za mafuriko zimeacha Wakenya wengi wakiteseka. Katika kaunti ya Isiolo, familia zaidi ya 18,000 zinaomba msaada wa vyakula, vyandarua na dawa kutoka kwa serikali na hata mashirika yasiyo ya serikali. Maeneo ya Ngaremara, Brati na Kena yameathirika zaidi katika kaunti hiyo, huku watu wakilazimika kutoka makwao na kuhamia maeneo salama.
Ningeomba kwa sababu ni watu wengi wanabaki, wale watu wamepewa chakula ni wachache, tunasema tu ingewezekana msaada huo ingeweza kuwafikia hata watu zaidi. Yeah. Pia wakati msaada inakuja watu wanajaa, wanakuwa wengi zaidi, hata unashindwa, hata wale wameandikwa ni wachache kuliko wale wa kugawiwa.
Chakula gani kama hii sasa? Chakula hii itakula siku mbili, leo na kesho naisha, na hakuna nguvu akienda tena kitafuta ngine.
Ombi lao sasa ni serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuongeza msaada zaidi.
Serikali yake tunaomba wawe makini kutuangalia, kwa sababu hawa ndio tegemeo yetu na ni hawa ndio tunawaangalia. Kwa hakika kama hawa serikali yetu wanatutazama saa hii kulingana na ile hali tuko, tunaendelea kuangamia.
Serikali yetu kuu na serikali ya kaunti watupatie msaada ambayo inayohitajika, hata mambo ya afya. Pia hata tungeomba hata NGOs, Action Aid na mashirika mengine ambayo wanaweza kujitolea kwa ajili ya kusaidia watu, tafadhali wajitolee.
Ombi langu kubwa ni NGOs, wafadhili wale ambayo wako na msaada naweza saidia watu watokezee tuweze kusaidiana. Asa Ngaremara division watu wote wanaumia.
Afisa wa shirika la Action Aid kitengo cha mabadiliko ya tabia nchi Cynthia Safi anasema hali ya waathiriwa katika kaunti ya Isiolo ni ya kusikitisha.
Wale walioathirika ni wengi, wengi wengi zaidi. Kama saa hata nikipeana tu mfano, hatujaweza kufika kwa shule siku ya leo. Kuna wale walikuwa wameathirika pale Ngaremara zaidi. Ukiangalia side ya huku Burat penye hii daraja imekata, hatujaweza kufika hiyo area ya juu. So ni kuita tu wenzetu mashirika partners wengine pia, wale ambao wako na uwezo wa kuweza kuconsolidate resources waweze pia kusaidia hii community.
Huku hayo yakiendelea, wakazi wa vijiji vya Tanzania, Msaboni na Kaloleni eneo bunge la Voi kaunti ya Taita Taveta wanalalamikia kutopata msaada kutoka kwa serikali ya kaunti. Waathiriwa zaidi ya 5,000 sasa wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuweka miundo msingi bora na kuwatengea maeneo salama wakati huu mgumu.
Tuko na watu zaidi ya 600 ambao wanalala pale, watoto wadogo, wengine wagonjwa, na kuna shida. Hatujaona viongozi wakijitolea kusaidia wananchi. Kwa hivyo kuna shida nyingi hapa Taita Taveta, there is no preparedness, na hawa watu hawakuwa tayari kusaidia wananchi.
Kwingineko, mwanaume mmoja baba watoto 7 alisombwa na maji katika mto wa Thangatha, eneo bunge la Tharaka kaunti ya Tharaka Nithi. Wakazi eneo la Tharaka wanasema maisha yao yamo hatarini kwa kuvuka mito iliyofurika.
Alikuwa ametoka ng'ambo ile ingine, alafu nikapigwa nikaambiwa alikuwa anavuka mto jioni. Alipoingia kwa maji, maji kamteremsha pande ya chini, alafu wenye walikuwa kwa mto wakamtafuta akakosekana.
Hawa watu wa siasa wametuambia mara mingi watafanya hiyo daraja, lakini bado hawajafanya. Sasa watu wamepotelea hapo wengi. Wakati huu tunaenda kufungua shule, watoto wa Ntoroni Secondary School wako, watoto wa primary wako, na bado hatujapata kitu ya kuvuka nayo.
Na katika kaunti ya Kisii, hofu imetanda kule Kitutu Chache kaskazini baada ya nyumba kadhaa kuonyesha dalili za kuporomoka kutokana na mvua kubwa inayozidi kunyesha kote nchini.
Ilikuwa na mvua, ilikuwa na maporomoko, ilikuwa huko ng'ambo. Juzi juzi ndio mvua ikaanza kunyesha mingi, ndio kapata hii nyumba yangu iliporomoka. Tulifikiri ng'ambo ndio shida, lakini hapa kwetu inaambukisha hapa.
Vile mvua ilianza kunyesha, maji yametambaa kila mahali. Hakuna nyumba ambayo haina maji. Maji inatoka chini, ukanya hata kuenda kwa choo maji inajaa kila mahali, hata tunashindwa tutaenda wapi sasa hii.
Sasa wanaomba serikali kuwasaidia kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta.
Tuliambiwa Tutafute mahali ya kujikinga naye, au tuende kwa milima, au tuende kwa shule. Tulienda kwa shule hapo, hatukupata hata chakula, hatukupata mahali ya kulala. Tukasimama usiku mzima kama ng'ombe, ndio tukatoka hapo tukasema wacha tukufie hapo kwetu.
Tunaomba serikali wasaidie sisi, kitu inapatikana wasaidie sisi au kuhamisha wahamishe sisi. Kitu kilioko watu nalala njaa, hakuna pahali wanalala, pahali ya kupikia hakuna, nyumba na maji inajaa kwa manyumba.
Macho yote sasa ni kwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa zikiwa na jukumu ya kutoa msaada kwa walioathiriwa pamoja na wale walio katika hatari wakati huu wa mafuriko. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.